Kitu inaongea.
Kabisa. Tuambie majina yako kamili, ulianza usanii lini? Haswa ulijua unaweza imba lini? Ukafanywe waziri wa utamaduni, hizo miziki nini na nini wa Kisii County. Utawasaidiaje wasanii ambao wanachipuka, wenye wamekuwa kwa soko kwa miaka mingi? Utawasaidiaje? Muziki unalipa?
Haya maneno naenda kusema hayahusu hii channel. Naongea kama mimi kamtu fulani.
Kamtu fulani ameimba song ambayo inaitwa Ebisiba. Ndio nataka ongelele tukienda kumalizia. Wapenzi watazamaji, ni siku nyingine tena Classics TV nakuletea kipindi kinachofuma, kipindi cha wasanii ambayo wamefuma na kukita mizizi. Ndani ya nyumba leo tuko na mgeni tajika, mgeni ambaye amesifika kote. Nataka apige intro kali tu msijue ni nani huyo, ndiyo tuendelee.
Hii kitu inaongea?
Kabisa.
Hobegaki. Yeah, mi najulikana kama Kamtu Fulani, aka Omosasiroti, aka Agantobosa, aka Ebiziba, Ebiziba, Ebiziba na kiutagete. Yeah, man.
Hiyo ndio huyo sasa, mmesikia Kamtu Fulani. Wacha tueleze Kamtu Fulani, hiyo ni jina yake halisi ama kuna jina ingine? Kamtu Fulani ilitoka wapi?
Wacha kunipigia kwanza, wacha nimalize. Umeniuliza jina yangu Kamtu Fulani. Yeah, jina yangu iko na ka story fulani hivi, si karefu lakini.
Piga ka story.
Sasa hii jina nimeipata nikiwa college. Nilikuwa nasoma hapo Nairobi Aviation. Kitambo nikianza nilikuwa napiganga muziki inajulikana kama hip hop. So nilikuwa najiamini kufoka na kulabu vibaya sana. So nikiingia college nilitoka ushago, ndo nikakuja Nairobi. So mi nilikuwa najua naeza rap. So tulikuwa na freshers night na tulikuwa na battle fulani ya wasanii. So nikajiregister, naingia pale stage. Mi nilikuwa najua naenda nipewe mic, ni rap mbili tatu nne hivi nitoke. Kumbe pale kwa stage, like hiyo category niliregister ni rap battle. So tunafaa kubattle na wase fulani hadi tupate mshindi.
Pate mshindi naye sasa.
So venye nimepanda, okay, venye nimeingia pale nikaitwa na jamaa fulani hivi. Jamaa amevaa ma bling bling manzee. Anakaa tu yoyo fulani amevaa machuma hivi kwa meno. Like msee tu anakaa msanii fulani hivi wa majuu.
Sasa hiyo wewe huna kitu.
Like okay, mi nimekuja tu. Alafu sina idea ati tunafaa kubattle. Mi najua anafaa aimbe atoke na mi niingie niseme bla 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 nitoke. Tukawekwa pamoja, akasema sasa mna battle na huyu msee. Who goes first? Jamaa akapewa mic. Akaanza. Ba, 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 ba. Unajua sana ananitusi, like ananidiss. Ba, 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 akamaliza. So nafaa kupewa mic, pia mimi ni mdiss back. Nipewa mic. Like venye alimaliza crowd wase wako, eh. Acha nipewe mic saa, pia mimi nafaa nirudishe matusi. Sikuwa nimejipanga hivyo. Alafu hiyo crowd ikanipatia attention manze. So nishika mic tu hivi. Nikaangalia crowd. Sasa hiyo natetemeka hivi, kajasho kananiteremka tu. Nikarudishia MC mic. Nikatoroka backstage, nikaenda. So silikuwa na Friday. Saa Monday tumerudi class. Ni ile tuko mafresh hata hatujuani majina. So kuingia, sasa wako like kuna kamtu fulani kalipewa mic jana kakatoroka. So wako like kale kamtu ndo haka, kale kamtu ndo haka. So like jina ikakuwa tu ni Kamtu.
Kamtu fulani ikatokea hivyo.
Fulani ikazaliwa hivyo.
Haya, sasa tuambie majina yako kamili, ulianza usanii lini? Haswa ulijua unaweza imba lini?
Yeah, according to my ID, majina yangu kamili inajulikana kama Robert. In fact, msee akiniita Roba, namjua ni mtu real, ni mtu ananijua. So naitwa Robert Onkangi. Home ni hizo side za natoka Gachuba Ward, hiyo iko Nyamira County, Kitutu Masaba constituency.
Nataka kusimama wa MCA lakini msiwaambie. Nimekuambia, nimekuambia pole pole.
Washasikia. Sawa.
So usanii wangu nilianza nikiwa, actually nilijua nikiwa high school, yeah. Though from primary nilikuwa napendanga kurap rap. Nilikuwa na influence ya brother yangu. Kuna brother yangu mkubwa alikuwa anapenda muziki sana. Alikuwa anapenda muziki sana. So nilikuwa, I think yeye ndiye alini inspire. So nikiingia high school nilikuwa napendanga kurap rap mangoma za wasanii wengine. Kama ngoma za kina Isa. Hakuna ngoma ya Isa yenye sijui na wasanii wa hiyo time. So unanipata tu mahali niki floss floss hivi nini nini. Tuliingianga drama festivals, nilikuwa na nishajua kupiga ma freestyle, like naweza angalia tu vitu ziko hapa nani na ziongelelea kwa ngoma ile kurap. Though sahi I think sijui hiyo mind ilienda wapi. So tulifanyanga ya mwisho, tulikuwa prize giving fulani ya shule yetu. That's when I did, tukatengeneza drama, but kwa hiyo karakta yangu pale ndani nilikuwa na karakta ya msanii. So nini role yangu yote ilikuwa tu ni usanii. Nilikuwa na wengine wakisoma pale class, mimi ni kuandika tu mistari na rap na rap, mademu amenipenda nini nini. Eventually kwa hiyo drama nilikuja like nimefail, wengine wamepi. So usanii imeni affect, ni kwa hiyo drama tu. But venye iliisha nilikuwa shocked. Nilipata wase wengi wanakuja kuni award. Wale wabigi walikuwa pale ndani. So after that nilikuwa like, kumbe naweza fanya hii kitu mtu upatiwe pesa.
Naweza imba.
Wala?
Ukaanzia hapo.
That's how nilianza sasa kuandika vitu zangu.
Sasa tuulize swali lingine. Umeanza usanii. Wazazi wako walijua umeanza usanii ama ulijificha? Unajua kitambo ulikuwa unajificha mpaka unatoa ngoma ndio wanasikia ukiimba.
Yeah.
Wazazi wako walijua?
Actually wazazi wangu walikuwa wanajua. Ukweli kusema tu kweli, walikuwa wana like walikuwa wananijaribu kunirekebisha. Like according to them nilikuwa nimepotea. Cause ungenipata pale na ngojea sister yangu akinunua kabag. So unajua zile bag zinakuja ziko na kachain fulani hivi. Ile chain ndo naenda nang'oa naifunganisha hivi.
Unaweka nafari.
So unanipata nimekunja shati moja hivi, longi moja hii design, like nilikuwa na copy venye naonanga wasanii wa majuu wanafanya nini, navaa madigaga.
Wasanii wa majuu
So mi navaa nakaa mtu wa jua kali, mi nafikiria nakaa msanii. But so mapero walikuwa like, hii design unavaa manguo ni nini mbaya na wewe? Naambia mom, sasa kuna shida. Dad, so walikuwa like hapana. So unapewa 10 bob uende kunyoa. Ya pale ushago tunanyoanga na hadi na 5 bob. 10 bob sasa ni style. So unapata nimenyolewa hivi hivi.
Slow.
Narudi home.
Ama hii ni nini?
Mzee wako like nkeke. Napata niko na manini kama hizi, by then imeanza kufuga hizi vitu kitambo sana. So like they were against the whole thing. Walikuwa like hii kitu ni ujambazi, hii kitu ni kama iko involved na ushetani pia, sijui nini nini.
Nimekataa masomo.
So stop it. Kaambia okay. So nilikuwa nafanya kama
Hivyo tuseme wazazi walikataa, ni wewe sasa wewe ulichukulia wacha talanta yangu nitunze mimi mwenyewe.
nilikuwa kichwa ngumu, huo ndo ubaya sasa.
Sasa swali sasa naweza uliza next ni ngoma yako ya kwanza kabisa ilichukuliwaje na mashabiki ama kwa market ilitokeaje?
Sasa sikia, ngoma yangu ya kwanza ilikuwa gospel. Mi nilianza na ngoma ya gospel. Kwa nini? Nilipata nikiimba gospel napatanga platform nzuri ya kuperform. Pale home kuna zile churches chikanisa chomwe ikana wachiare kuruku. So wakiwa na crusade nilikuwa naangalianga mazee watu wako pale wana dance kabisa nini nini. Kasema nikiandika wimbo ya kanisa sinaweza enda niwaambie niko na wimbo wanipe chance ni perform. So nikaandika song fulani nikiwa form 3 I think. Nikaandika song ilikuwa inaitwa Kwenye Giza. So kwenye giza nasema mimi nilikuwa kwenye giza, nilikuwa kwenye giza, Yesu akanitoa kwenye giza, akaniweka kwenye mwanga. Ah, yeah, mimi sasa nimejua na kweli nimeshagundua kwa shetani ndiye giza, na kama sitamsikiza juu nilishikana naye kwa muda wa siku nyingi, na nilipokuwa kwake nilipata mashida mingi. So una get, ilikuwa kitu fulani wale watu pale home hawajaisikia. So nikaingia church fulani pale home, nikaambia niko na wimbo fulani na naomba tu ni perform. So pastor akaniambia nikuje on a Saturday. So ni ani fine tune kwanza asikie ni wimbo gani. Nikipiga akapata ni song inaweza shika mavijana. So na Sunday walikuwa na crusade fulani, akaniita.
When nilishika mic hivi nikaroga, within no minute crusade ilikuwa imejaa mavijana hivi.
Huyo ni nani anaimba hivi?
Hadi ikabidi akakatizia hiyo song, a preach kwanza before hizi kondoo ziende.
Ndio kumaliza.
Eh, akaambia huyu msanii atarudi tena. So ilibidi ani maintain amalize kupreach, nirudi tena. From there nilianza kupiganga mashow za crusade sasa.
So hiyo ndio ngoma ya kwanza na ilishika.
Hiyo ndio ngoma ya first na ilishika.
Iko YouTube? Weka hiyo ngoma YouTube ndio watu wasikie ulianzia wapi. Unajua mtu asahau mahali ametoka.
Ah, juu nilisema maze, mi honestly nilikuwa natumia hiyo kuimba gospel kupata platform. Nikaona hakuna haja nianze kudanganyana juu okay, najifanya niko nimeokoka naimba nyimbo za gospel na mi deep inside ni platform nataka. So niliacha.
Haya, ngoma Omosasiroti ilitokea wapi? Ilikuja vipi?
Ah, Omosasiroti. Actually Omosasiroti ndo ngoma yangu ilinipea breakthrough. I thank God for that. Before that nilikuwa na songs mingi sana. So Omosasiroti nilikuwa nimekaa tu hivi. Nilikuwa na, do I need to say this? Well, nilikuwa na dem fulani. Dem tulikuwa tunajuana tukiwa high school. So ikafika point vitu zikaanza kuwa serious. After nimemaliza, she could come home, tunakaa tu kama kawaida. So nika realize kuna difference nikiwa na huyu dem na time sikuwa na yeye. Kuna vitu nafanya zenye sikuwa nafanya nikiwa before nikuwe hivi serious na yeye. Kuna vitu zinani limit. So unaona sasa ile nimemaliza high school, sasa bado kuna ile uyoyo. Maboys wako like, "Oya, come tuishie nini nini." Unapata huwezi toka hivyo kimalamala. Lazima utoke na plan umwambie, "Mom, nataka kwenda hivi na hivi." Sasa niko like, why do I have to do all this? Asieri tu nikae tu venye nilikuwa ndo. Unajua sasa ile time. And then saa place tumeishi manze ni pale ushago. Kwenye si funny kuona bwana na bibi wanapigana hata kwa barabara. Unapata bwana ametoa bibi mbio, akamshikia hapo karibu na barabara. Pu pu pu. Sasa natoka hapo wako like, huyu bibi anasumbua nini nini. So nilikuwa naangalia vitu kama hizo zina happen. Na niko like, ni kama msee mwenye hana bibi anaishi vizuri. Like kuimagine tu. Na msee mwenye hana bibi na asha grow, ashakuwa mtu mkubwa, si rahisi. Msee ukishakuwa mkubwa unafaa uoe nini nini. The only person haezi oa ni Mosasiroti. So mi na imagination yangu nikasema wasee lazima wao wanaishi vizuri sababu hawana bibi wa kuwasumbua. Unaona? So that's how song yangu ilikuja. Nikaandika hiyo idea, nikaleta maboys wangu ndani, tukaimba wimbo.
Ukiimba hii mabibi wanasumbua, mademu hawakukuletea shida ile ya kusema kwani mademu sisi tunasumbua?
Mademu hakuleta shida kwa sababu ni mademu. Na mabibi kuna difference mademu na mabibi. So normally sisi wanaume kuna like following mob nilipata ni ya wanaume. Lakini ungepata tu mwanaume haezi imba hii song bibi yake akiwa around ama wamama wakiwa. Hii song tulikuwa tunaimba like wanaume mkiwa wanaume peke yenu. Kikia ndiete ukifika kwa nyumba, unatulia tu. Juu like unamprovoke, una get? Yeah.